Weka mpira mrefu Rogers Mato akwenda kulinda Mohamed Hussein, yeye na Travis Mutyaba. Travis amefanikiwa kupoka mpira ule. Travis Mutyaba anakomba tena wa pili. Mutyaba! Travis Mutyaba, Wonder Kid wakorongo hawa kutoka Uganda, anaiandikia bao Uganda the Cranes. Fantastic goal. Bakari Nondo Mwamnyeto. Travis Mutyaba ambaye amekaa bench kwa muda mrefu, mashabiki hawana furaha, wanalalamika wakiwa majukwani. Mashabiki wachache wa The Cranes hao hao wanashangilia kwa nguvu kwelikweli. Alianza Rogers Mato, kiungo, akaupeleka mpira mrefu, Mohamed Hussein akawa na mambo mambo mengi, akapoteza mpira. Travis Mutyaba akamkamua, alafu alichokifanya ni kumsalimia tu Aishi Salum Manula, uko wapi? Akampelekea mali ile ikajaa katika net. Travis Mutyaba, fantastic goli zuri kwelikweli ambalo analifunga. Ndio uwekezaji huo katika soka la vijana unawalipa The Cranes. Wako nyuma Tanzania. Dakika ni ya 88, game on. Haya, katika eneo la tani, Daniel Lyanga we offside, ameotea Daniel Lyanga. Mashabiki wanatamani kuingia uwanjani. Haya, alikuwa kwenye kampeni ya kutaka kwenda, lakini mpira ukapokwa ule mpira mpira mrefu ulipigwa ukamkuta Daniel Lyanga, alikuwa akikimbizana na Livingstone Molondo, akakwamisha mpira katika net, lakini mwamuzi akaja kuamua kuwa ni offside. Mazingira ya offside ama ni onside, mpira unaachiwa huu hapa kwenye tight angle, ikaenda moja kwa moja akakutana nao Daniel Lyanga akaweka kwenye net, lakini tayari kibendera kikiwa kiko juu.
Wakati inapigwa ndio angalia, wakati inapigwa afu tuangalie position, kwa sababu offside ni kuwa katika nafasi wakati mpira unatoka mguuni. Kwa hiyo ukiangalia mstari unaona kwanza, of course ni kweli, kwa sababu position ya mwamuzi, mwamuzi alitakiwa awe katika nafasi hii hapa. Mwamuzi alitakiwa awe hapa. Huyu mwamuzi alitakiwa awe hapa ili kuweza kujua nafasi sahihi kwamba kama yuko mbele au hayuko mbele. Lakini ukiangalia hapa unaona kabisa mwamuzi pia yuko nyuma, yani ameachwa na mlinzi, kwa sababu mlinzi wa mwisho ni huyu hapo. Mlinzi wa mwisho ni huyu hapa wa Uganda. Kwa hiyo ukiangalia hapa jinsi alivyo, kwanza position yake hakuwa katika proper position. Kwa hiyo of course ukiangalia unaweza kaona ni kweli kwamba mguu kama umezidi mbele, ukiangalia ni kweli kama mguu umeingia mbele zaidi, lakini kwa nafasi ile ambayo aliona kwa kweli bado imeendelea kuwa na wasiwasi.
Utazame pia mguu wa Lyanga
Lakini kweli kwa nafasi ambayo mguu hapo unaona wa Lyanga, na mguu ni sehemu ya nani ya mchezo. Unajua ukizidi mkono, mkono huwa hautumiki kuonesha offside.
kuwa ni offside.
Mkono ukienda mbele wala hakuna shida, lakini mguu na sehemu nyingine ya mwili kwa sababu ndio vinatumika kwenye kuchezea mpira huwa. Kwa hiyo ukiangalia ni kweli kama mguu ulikuwa uko mbele zaidi, lakini kwa nafasi yake
Kama wewe unasemaje hapo?
Kwa marejeo ya picha clear, it's offside.
Of course unaona yeah.
Yes, kwa sababu mguu wa Lyanga ulikuwa mbele zaidi ya mlinzi wa pili wa mwisho wa Uganda kwa mujibu wa sheria inavyostate.
Yeah.
Kwa mujibu wa
Sheria inavyoeleza.
Kwa mujibu wa sheria.
Yes.
Ni kweli.
nimeipenda hiyo. Bila shaka tumeondoa ukakasi hapo watazamaji, namna ambavyo bao la Daniel Ruben Lyanga lilivyofungwa na mwamuzi msaidizi akaamuru kwamba ilikuwa ni offside, haina mashaka hata kidogo.
Yeah. Yeah, ni kweli. Yeah.
Licha ya kwamba position ya mwamuzi ilikuwa sawasawa, lakini maamuzi ambayo ameyatoa kwa mujibu wa picha ambayo tumeipata ni kweli Lyanga alikuwa ameotea.